Kuanzia saa 7 muwe pale. Na Watanzania wenzangu, wale wenye imani na wasiokuwa na imani, ni muda sasa umefika, maana hatujui saa, muda wala dakika. Ni muda wa kumshukuru Mungu kwa neema zake, afya anayotupatia, riziki anayotupatia. Lazima tuimbe, tumfurahie. Ametuzalisha katika taifa lenye amani, lenye miko, lenye maadili na ambalo bado tunaendelea kusonga kwa kusaidiana. Kusema kwamba sisi kama taasisi tutashiriki moja kwa moja kualika watu, tutashiriki moja kwa moja kushirikiana na Christina Shusho na timu yake nzima kuhakikisha mtoko wa Pasaka unakuwa zaidi ya mtoko wa Pasaka. Na ukialikwa kwenye ile shughuli, pendeza. Mbele piga picha pamoja hapa, lakini singependa kumalizia kabla mwenye mtoko wake na yeye hajasema jambo neno. Na siku hiyo mgeni rasmi wa siku hiyo ni balaa. Ni balaa, haijawahi kutokea hii. Toka nchi imepata uhuru, hii mgeni rasmi anayekuja kesho kutwa haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Umekusanya na nchi jirani, Rwanda pale, Burundi, sijui yuko nini, Kenya, wapi, wote tunakuja mtoko. Haijawahi kutokea hii. Na ya mwisho nimetunga inaitwa Ni Wewe wa Kweli. Hiyo songi nikiimba ni wenyewe mtablo. Na sauti hizi ya njaa ya injili na ya kupokelewa. Balaa. Lazima uwe na mipango na Mungu, sio unarukaruka. Mungu anahitaji mipango, anahitaji Mungu akumbushwe. Kwa hiyo mimi kila nikimkumbusha nipo namkumbusha Mungu, wewe sasa hivi tuko kwenye injili. Ndio limefika sasa. Sasa umekaa tu mkumbushi Mungu, oh mimi mtu wa kamera, kamera vipi mkumbushe bwana? Kwa hiyo mimi nimemkumbusha Mungu, nipo kwenye mtoko wa Pasaka Mungu. Na hili shujaa asiyechuja. Maana kuna watu wengine ukimwangalia wasema huyu kweli anaimba injili huyu. Ukimwangalia kama ipo. Sitamuona jamani. Karibu Christina.
Ndugu waandishi wa habari na wageni waalikwa, asante sana mwenyekiti wangu wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Salamu yetu kama kawaida tunaanzaga na wimbo, si ndio? Ngoja nisie habari ya kijana mmoja, kijana mtanashati. Ila mimi si kama habari ya kijana mmoja, kijana mtanashati, mpole, kipenzi cha wengi, anazo sifa nyingi, lakini kuu kwake ni upendo. Siku moja alikutana na mwanamke Msamaria kisimani. Wow. Kijana kamwomba. Asanteni sana. Ni jambo la kawaida, si kawaida. Kuna mahali ambapo wanatamani kupata fursa kama hizi, lakini mazingira hayaruhusu. Namshukuru sana mama kwa kutupatia nafasi hiyo na kushikilia nchi yetu na kuhakikisha nchi yetu ina amani, ina umoja, ina mshikamano. Na niko hapa kama tamasha la Mtoko wa Pasaka ambalo linafanyika kila mwaka mara moja na katika siku ya Pasaka, Jumapili ya Pasaka. Hii ikiwa ni mwaka wetu wa tatu tangu tuanze, na tayari nimeona mwaka huu una nguvu na ukubwa zaidi kwa sababu una picha tofauti na tulivyoanza. Asili ya na wazo la asili la Mtoko wa Pasaka ni kuleta Watanzania wote pamoja, lakini kuileta Afrika Mashariki na Kati pamoja, kuhakikisha tumefurahi, tunafurahia wema wa Mungu, lakini pia kufurahia mazuri yaliyoko katika nchi yetu, amani, ushirikiano, umoja wa pamoja. Tunakuja na familia zetu, tunakuja na rafiki zetu katika sikukuu Uchaguzi, tunataka na sisi twende mbele za Mungu kwa sifa, tumwombee mama yetu ashinde. Na ndio maana kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema kwa maombi utashinda, kwamba mama ajue, rais wetu ajue kwamba hawa watoto wangu wanaofanya injili, wanaoimba injili wako pamoja na mimi, wananitakia mema, wanaomba kwa ajili yangu. Lakini tukaona hiyo haitoshi, hakuna mziki wa injili bila wadau. Na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ni wadau kindakindaki. Mimi nikiwa ni mwanachama wa taasisi hiyo, na wakati mwingine inakuwa ni vitu ambavyo labda hatujaviweka mbele, lakini leo umma wa Tanzania ujue sisi ndio wale wanachama wa Mama Ongea na Mwanao. Thank you. Thank you so much. So nikaenda kwa mwenyekiti nikamwambia mwenyekiti, huwezi kuwa unaniacha kila mara tunaenda peke yetu, haiwezekani. Na kama kuna taasisi ya ajabu na yenye nguvu sana nchi hii ni taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ambayo inawaleta Watanzania wote. Wacha nirudie, labda kuna mtu haelewi, labda kuna mtu anadhani Steve huwa anapiga siasa, lakini Steve anawaleta watu pasina kuangalia dini, imani, kabila, rangi. Mkikutana katika ofisi za Mama Ongea na Mwanao au katika shughuli zozote, hatuangalii wewe watokea wapi, hatuangalii wewe dini gani. Tunajua sisi wote ni Watanzania, tunafanya kitu kimoja kulijenga taifa letu na kumsaidia mama katika nafasi zetu ndogo tulizo nazo. Hicho ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho taasisi ya Mama Ongea na Mwanao inafanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwamba tulipata hicho kibali na tunaamini katika hamasa ulionayo, tunaamini katika kukubalika kwako katika taifa hili, tunaamini katika neno unalolisema, Watanzania wanaliheshimu sana. Kwa tunasikia fahari kwamba si haba tuko na mtu mzito katika tamasha la Mtoko wa Pasaka. Na hii ni kusema Watanzania wote wote, pasina kuangalia dini yako, pasina kuangalia watokea wapi, tunakaribishwa tukamfurahie Mungu na tukamwombee Mungu kupitia mziki tarehe 20 mwezi wa 4, nazungumzia Jumapili ijayo. Tarehe 20 ndiyo siku ya Pasaka yenyewe na ndiyo siku ya Mtoko wa Pasaka. Inabidi hiyo siku iwe branded kama Mtoko wa Pasaka Day.
Ya kabisa.
Itabidi iwe branded kama Mtoko wa Pasaka Day. Na kauli mbiu yetu ni kwa maombi utashinda. Nani atashinda? Nani?
Balaa.
Tunawakaribisheni saa 7 uwe pale, saa 7 uwe pale. Usije ukasema oh, umejaa. Unakuwa mambo yote yatakuwa vizuri. Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao itakuwepo pale kuhakikisha kwamba vitu vingine vyote viko vinaenda vizuri. Kwa hiyo inapokuja katika kamati tumechanganyika sana, tuko vizuri, na tamasha la Mtoko wa Pasaka si la Wakristo, ni la Watanzania wote.
Au mzee ataongea? Akiongea nitamrekodi.
Amani ya Tanzania ni ushirikiano wetu, ni mshikamano wetu, hatubaguani. Kwa sababu wanasema Tanzania ya amani, hawajui siri. Wacha waje waone katika mambo haya madogo madogo kwamba tamasha la Mtoko wa Pasaka limejumuisha watu wote. Last but not least, come ready, njoo umejiandaa, njoo umependeza.